Sisi ACT Wazalendo tumefuatilia kwa karibu sana mkutano wa mashauriano uliofanyika Ikulu baina ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Rais John Pombe Magufuli na wadau mbalimbali wa mifuko ya hifadhi ya jamii ikiwemo vyama vya wafanyakazi, vyama vya waajiri na wawakilishi kutoka serikalini. Kwa sisi wadadisi tumefuatilia kila nukta, na watu wawili nilikuwa na hamu sana kusikia wataongea nini. Mtu wa kwanza ni waziri mwenye dhamana Jenista Mhagama, na mtu wa pili ni msimamizi wa mifuko, mkurugenzi wa SSRA Dr. Irene Isaka. Sasa interestingly, ukimsikiliza Dr. Isaka, ukimsikiliza kwa makini sana, kuna neno alilirudia zaidi ya mara tatu. Sababu ya kelele, zimezaliwa kelele. Kwa hiyo kwa mujibu wa Dr. Isaka kuhusu kikokotoo, kwanza kililetwa kwa kelele. Nendeni msikilize tena Dr. Isaka. Kwa kitu kilichosukuma mpaka kile kikao kikawepo ni kelele. Kwa sababu ya kelele imekuwa ni muhimu tukutane. Kwa sababu ya kelele imekuwa ni muhimu tushauriane. Lakini ambacho Dr. Isaka ambaye amekwisha tumbuliwa hakukisema ni kwamba kelele hizo zilipigwa na wapinzani. Wakati suala la kikokotoo linaanza, ni viongozi wa vyama vya upinzani hasa ACT Wazalendo na Chadema ndio waliopambana kupinga suala hilo. Mawaziri wa CCM walikuwa pamoja na serikali, wabunge wa CCM walikuwa pamoja na serikali, hata Chama cha Mapinduzi officially kilikuwa pamoja na serikali. Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi ulitoa tamko rasmi kuwakatisha tamaa wale watu wanaopinga kikokotoo. Kwa hiyo unaweza kuhitimisha kusema kwamba chama, serikali na watetezi wa serikali wote walikuwa pamoja na serikali kwenye suala la kikokotoo. Kwa hiyo hili linatufunza umuhimu wa kelele. Wapinzani tukipiga kelele, vyama vya wafanyakazi vikipiga kelele, serikali ni lazima itatekeleza kile tunachokitaka. Mimi nawasubiri sana CCM, Dr. Bashiru Ally, Humphrey Polepole, nawasubiri sana kwa sababu wao ndio waliowatuma UVCCM. CCM tunaamini kwamba UVCCM haiwezi kujituma yenyewe. Kwa hiyo chama kiliwatuma vijana wao wawatukane watu, wawakosee heshima watu, wawadhalilishe watu kwa sababu wanapinga kikokotoo. Maanake sisi tukisimamia maslahi ya umma, maslahi ya wafanyakazi, wanatukatisha tamaa, wanatuita vibaraka wa mabeberu. Kwa hiyo tunawapa nasaha CCM, tujali maisha ya watu, tujali maslahi ya watu. Tunapotetea maslahi ya watu tusikatishane tamaa.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.